Nyinyi Waluhya, nyinyi hamkulangi nyama na ugali, nyinyi mnakula ugali na nyama, na sisi tunakula nyama na ugali. Kutoka hapo nikikutana na Kimani Ichungwa huwa namuuliza ni nyama na ugali au ugali na nyama? Kwa sababu Mluhya ukimpatia kipande kidogo ya nyama atateremsha ugali sahani mzima. Na tulizidi kurudi na kuongea na mzee, alikuwa na hekima. He had an encyclopedic mind full of wisdom, experience across the length and breadth of this country. I wish we all emulated this mzee. Because wengine wetu tunazaliwa hapa, unakuwa hapa, unaoa hapa, hutembei. You eventually start thinking that the world begins and ends with your village. And that's what undermines our national cohesion and our national unity. Tufanye urafiki, tutembee kila mahali vile mzee alifanya. Pala anatushinda sisi watu ya Mulembe. Ukirudia X ulete na watoto, watu ya Mulembe wanapagua vijana, wanaambia rudi kwenu mpate shamba huko, wasichana mbaki, tutapata ng'ombe ya mahari. Lakini mzee had a heart that was larger than life, and we salute him. Mheshimiwa Kimani Ichungwa, you have a good future because of your courage, your intelligence, your generosity despite Aaron Cheruiyot's thinking, and above all, your ability to listen to others. Wewe ulianza kuja kuniandama nikiwa Senate, sema kuja tufanye kazi pamoja. After 2-3 weeks unarudi, nakwambia we kijana, iko shida gani? Nasema hapana, I want us to work together. And I can tell you good people, since we started this parliament, you can't have a greater and better majority leader than Kimani Ichungwa. Astute with his work, prompt with his work, attentive to detail, listening to others, accommodating everybody, but never compromising what he believes is right. That is leadership. And I can see where this came from. Maintain this stature, maintain this status. The good things you do in parliament, bring the family, hold your family together, and make everybody feel as part of you.